Mzimu? Robi, usinifanye mimi mtoto mdogo. Mimi ndiye niliyeua. Iweje usinifuate mimi kufuata wewe? Unanichezea?
Hapana kakaangu.
Unanichezea sio?
Hapana kakaangu. Kwa sababu mimi ndio nilianza makosa. Ndio maana nateseka. Tafadhali naomba unisamehe kakaangu. Wewe ni ndugu yangu tu.
Robi, unataka nikusamehe?
Ndio.
Sasa kuna kitu nataka unichunguzie. Kuna mtoto ananiita mimi baba. Nataka kujua mimi ni babake kivipi.
Niko tayari. Niko tayari kuchunguza. Niko tayari kufanya chochote kile unachokitaka kakaangu. Ili unisamehe, ili upate msamaha wako. Mimi niko tayari.
Copyright, copyright. Copyright, copyright. Copyright, copyright.
Ah, kikongwe, subiri, tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo.
Ehe, tena mimi nashukuru kukuona. Sababu tumekaa kwa mwenyekiti, tulikuita kwa mwenyekiti hujafika kwa mwenyekiti. Sasa mimi nimechoka na nenda ngazi za juu. Wewe simu hizi.
Wewe mzee, siletea uchawi wako ujue. Mimi tangu lini ukaniona mimi nikaiba? Mimi nimekuibia nini?
Ha! Uliniibia wewe, ulikuja bandani kwangu wewe, ukataka kuniibia mbuzi wangu. Kwani sija kuona wewe? Nimekuona mwenyewe na jicho langu. Nimekuona mwenyewe nilipokupiga kelele za wizi ukamwachia ukakimbia.
Sasa kumbe mimi nimemwacha, sasa mchukua mbuzi wako.
Sija kuona wewe.
Sasa kinachofanya wewe nenge kwa mwenyekiti ni kitu gani? Eh?
Ha, si kila siku naibiwa mbuzi wangu ndio maana nikanengeneka. Sinengeneke vipi na kati kila siku mbuzi wangu waja waiba.
Wewe umeenda kunishtaki, si ndio?
Mbuzi wangu wote bandani umewamaliza. Ulitaka kumwiba yule mbuzi wangu.
Ah. Wewe unajikuta mwamba, unanifahamu, unaniita mimi mwizi, si ndio? Wewe mzee. Ona nitafuta wanachokonoa chokonoa. Nitakuja kukucharanga charanga charanga kila kitu kichwa kiwili kwake. Oya. Oya, mimi sina akili. Sina akili. Sikia kwanza, potea.
Te babu wewe usinibabaishe mimi, utanibabaishaje wewe? Usiwanikisha maisha mimi pia maisha najua bwana, nimetoka mbali mimi.
Sikia mzee. Oya. Nitakuja kukuumiza huko ujue.
Ah, usinibabaishe wewe.
Oya. Njoo huko. Si unaogopa, njoo huku. Si uje? Ah, oya, tumi. Wewe mzee. Mbavu mkubwa wewe. Wewe unaona mbona akimbia sasa? Kitaumana.
Mama, nimekuja hapa kwa ajili ya kutekeleza ahadi yangu nilokuahidi, kukurudishia kiasi cha pesa ulichosaidia. Nimekaeka, nimepata kiasi hichi. Nakuomba upokee.
Usijali. Rehema binti yangu, katika hii dunia kuna njia mbili za kumpatia mtu pesa. Njia ya kwanza, kumpatia pesa mtu afu akurejeshee, na njia ya pili ni kumpatia mtu pesa afu asikurejeshee. Sasa mimi niko katika njia ya pili.
Tafadhali, nakuomba upokee tu, kwa sababu sihitaji msaada. Ukiendelea kunisaidia, akili yangu italemaa na nitakosa mimi mwenyewe kuendelea kujisaidia katika maisha yangu mimi na baba yangu. Nahitaji kupambana mimi mwenyewe na kupata kila kitu kwa jasho langu. Na ndio maana nimekuja hapa kwa ajili upokee hii kiasi cha pesa chako utusaidia.
Hizo pesa baki nazo, zitakusaidia matatizo madogo madogo. Sawa binti yangu?
Usipopokea nitajisikia vibaya sana. Nitajisikia unyonge mno.
Basi mtoto mzuri, chukulia nimekupa kama rafiki. Si unaelewa maana ya urafiki? Marafiki ni watu wa karibu ambao huwa wanasaidiana matatizo madogo madogo. Kwa hiyo ukinirudishia hizo pesa utanihuzunisha sana. Nitahuzunika mno, nitaumia. Na kuomba tafadhali.
Sihitaji rafiki zaidi ya baba yangu. Baba yangu ndo kila kitu kwangu. Na samahani kwa nilichokwambia. Nakuomba nikuache.
Ah, vipi? Uko sawa?
Ndiyo, nipo sawa. Asante mama. Asante, nipo sawa.
Hauko sawa, mimi nakuona.
Nilikuwa peke yangu, sina mtu wa kunisaidia.
Rehema, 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 we Rehema, ati shangazi!
Nilipokuona, I was not alone, you're my own. Sijui kama ni kweli ama ni ndoto, kumbe nina ndugu.
Bora nilivyokuona. Yaani siku ile mmepona chupuchupu la mabausa alivyotutetea. Leo kazi unayo.
Kwani mimi naweza nakuogopa?
Yaani leo kazi unayo.
Na.
Kwanza sogea. Sikia sasa. Siku zile ulifanya kaka, subiri.
Hebu tulieni kwanza.
Subiri kaka.
Hebu tulieni kwanza.
Tulia nimuonyeshe.
Subirini kwanza. Hebu tulia kwanza.
Tulia nimuonyeshe.
Hebu tulia kwanza, chukua nguo yako. Hebu chukua nguo yako kwanza. Sasa nyinyi mnagombana kitu gani?
Tatizo kaka hapa wanadharau. Yaani ungejua jinsi walivyokuwa wanadharau, ungenipata dakika mbili tu nikampasua huyu hapa.
Hebu nisikilizeni kwanza.
Umuonyeshe nani? Umuonyeshe nani?
Hebu naye dada, hebu kwanza naye kweni mpole kwanza.
Mimi amejipamba vile vile. Sogea uone.
Kwani hata wastaarabu basi jamani. Na nyinyi wasichana wazuri tu jamani.
Sasa sikia, na bado haitoishia hapa.
Kasahau pia anapoenda muone vile.
Suruali.
Mwembamba kama mswaki.
Sasa nyinyi mnagombaniana kitu gani?
Si yule tu mpuuzi. Mshenzi mshenzi tu yule na kundi chake chote. Mimi kwenda za kufuta rasta, anivamia vamia tu njiani. Ugomvi ulishapita toka siku hizo. Yeye anakumbusha tena leo. Na ningemuonyesha. Wewe usingeingilia ugomvi.
Basi wacha nikusindikize.
Unisindikize wapi na wewe? Wewe unajua mimi ninakwenda.
Wewe umeniambia unaenda kusuka. Alafu isitoshe mimi nina shida na wewe ya maongezi. Sasa acha nikusindikize, alafu baadaye tutaongea.
Maongezi gani hayo tena?
Kwanza acha tuende bwana. Mbona unataka kuwa una haraka haraka jamani? Mtoto mzuri kama wewe unakuwa na haraka bwana.
Ah, twende.
Ah.
Karibu chai.
Ah, asante. Sema nimefurahi, unajali sana. Nafurahi sana, unajali sana. Angalia kitu sio kaingia changamoto. Ila samahani kama nitakuwa nimekukwaza.
Hamna, hujanikwaza.
Ah, poa, lakini vipi?
Ila tu aga.
Mbona una kikombe kimoja?
Ah, mi chai tayari.
Tayari? Ah.
Kweli, sasa umekuja kunisurprise. Ungeniambia ningekusubiri tungekunywa wote. Ila hata hizi nimeshakunywa tayari.
Ah. Lakini surprise ndio ni support hiyo.
Siku nyingine sasa ukiniambia sitakula, nitakusubiri, nitakuandalia kitu kizuri, tunakula wote.
Sawa. Ila hata aibu unayo. Hata aibu hauna, hata nile mwenyewe kweli.
Hamna. Mimi nimeshiba. Nafuja tena mchana hapa nitapika.
Ah, vipi?
Nitakula. Ila surprise vyako.
Sawa.
Siku utanikosa, nafika hapo mkute mtu.
Ila hapa kwangu ujue, yani kosa najua nimefikia nyumbani.
Ah, vipi? Vipi mbona sielewi?
Safi kwema.
Ah, sister. Sister. Ah, sister.
Sister yako hayupo.
Ah, ametoka sio?
Ndio katoka.
Ah, naona hapo. Vichaichai nini, vimkate nini? Ila nini? Shega.
Uko sawa? Vipi? Mbona kama uko sawa?
Niko sawa, niko sawa.
Hauko sawa bwana.
Niko sawa, niko sawa.
Vipi? Na yule nani?
Maskini huyo binti ana homa kali sana, joto liko juu, maisha yanamchapa, hana muda hata kupumzika, wala hajitambui kama anaugua. Najikuta nampenda sana huyo binti, moyo wangu umejaa msukumo wa kumsaidia.
Baba. Babangu.
Rehema, Rehema, tulia, tulia kwanza. Hauko sawa. Tulia kwanza.
Nahitaji kwenda kwa baba. Itakuwa na njaa na ananisubiri.
Relax, relax. Relax, sawa? Sawa binti yangu. Kuhusu swala la baba yako niachie mimi.
Nataka niende kwa baba.
Hapana, hapana. Lala.
Babangu.
Lala mtoto wangu mzuri, lala binti yangu mzuri, sawa? Hali yako iko sawa. Utakaa vizuri, sawa?
Sawa, nimekuelewa. Usijali, nimekusamehe. Ila nahitaji kufanya kitu kimoja. Uachane na ule mwanaume, anamaanisha nitoke kwenye yale mahusiano. Mimi nitaforce, nitapambana kwa ajili yako. Sawa.
Sawa, nashukuru kama umenielewa mpenzi wangu. Nilijua kama hutanielewa yani kiurahisi hivi. Nashukuru nimekuelezea na umenielewa.
Sawa, usijali, ujue muda mwingine maisha yanaweza kumweka mtu popote asipopahitaji. Mimi nimekusamehe.
Ah, vipi? Vipi hapa? Vipi mbona sielewi? Vipi mbona sielewi? Ah, I'm sure. Wewe ndo bingwa kuchukua mademu za watu hapo na kanavyo chochote, si ndio?
Hafiz, tafadhali usinielewe vibaya. Huyu hapa ni kakaangu. Nimezaliwa naye tumbo moja. Sasa kuna maagizo alipewa na mama aje niambie. Sasa maana nikupo hapa aliniambia, afu nimechelewa tu kukwambia. Nilikuwa nataka nije nikutambulishe kwake. Lakini sasa ule muda ulivyoniona pale ulikuwa umeona mbaya, kwa hiyo nikashindwa kukuambia.
Ah.
Kaka, huyu hapo ni shemeji yako anaitwa Hafiz.
Ah, sawa shemeji, nimefurahi kufahamu.
Ah. Wewe shemeji yangu, si ndio?
Ndio, ni shemeji yangu. Nilipanga nije nikutambulishe kwake.
Wewe una bahati. Au una bahati kinoma noma, nimekuja kimaneno. Nimekuja na mambo yangu mmetinga kichwani kwangu, wewe. Ningemcharanga charanga huyo, singemuuliza chochote hapa. Hapa kuta mifupa tu. Nyama ningeenda nikapika kule. Alafu mmekuja kistaarabu, mmekuja kimaongezi. Oa. Siku nyingine hata kama na rafiki yako si una best yako huko, oa. Mwambie hapa kija hapa heshima. Asiongee na wewe kukutana na mimi. Nitakuja kumchinja mtu. Si unanielewa? Nitakuja fanyaje? Kumchinja mtu, oa. Tia panga hilo. Chile panga hilo. Shemela huyo. Ah, vipi? Unabokwa. Unakosaje buku wewe vipi? Eh? Hiyo ndio mashemela mnakuja taki mbele mbele siku harusi mnakaa mlangoni pale. Mnajua si hatoki siku ya harusi mpaka nige. Oa, hela zangu mnakula wote. Tie buku. Tia buku, tia buku, tia buku bwana wewe vipi? Wakosaje buku? Hapa shega. Hii sio kama nakula mimi. Hii nakula sister yako. Sinafahamu. Maana ngili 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 nini chakula msosi anakula dada yako. Ah, vipi? Mshamalizana?
Ndio, shamaliza.
Mshamalizana?
Ndio, shamaliza.
Oa. Penzetu.
Ah, kaka bye.
Kuwa makini.
Shoga yangu mamu. Kesho nimepata safari shoga yangu.
Safari ngapi tena?
Kesho inabidi niende Mbeya.
Hey, wewe mbona ghafla hivyo?
Ndio hivyo shoga yangu, baba anaumwa. Si unajua ni siku ya kwanza kumjua hivi. Kwa inabidi nikamuuguze shoga yangu. Yaani hata hapa sijapenda.
Sasa mimi utaniachaje na kama unavyojua kikundi chetu cha amsha amsha. Bila wewe hamna kazi, bila mimi hamna kazi. Haya itakuwaje?
Simu zipo, kama utanimisi utanipigia kwenye simu. Si unajua tena.
Kwa ina maana hamna mtu mwingine wa kwenda zaidi ya wewe. Hamna hata mdogo wako.
Lazima baba. Ha, shoga yangu na wewe. Ha, baba, bora ingekuwa mtu mwingine lakini baba lazima niende. Si unajua nimekutana naye ukubwani. Yaani tuongea mdogo kabisa. Sijawahi kukaa na baba hivi ukubwani ndio nimekuja kumjua. Kwa lazima niende nikapate radhi kwake.
Na vipi kuhusu Lina? Je, umemuaga?
Kwa lazima kumwaga. Na ana bahati yule. Ningemchukulia yule lavkani wake.
Lavkani tena?
Haswa.
Acha na hizo habari bwana. Basi sawa, akipata nafuu tu wewe geuka.
Yaani na hata kama huna nauli, mimi nitajua naenda danga wapi nikutumie urudi.
Usiwaze shoga yangu, simu zipo shoga yangu, utanipigia hata video call.
Video call sasa mimi nina simu kubwa. Na kati wajua kabisa mimi nina kiswaswali.
Kitambo una wapi wewe unazopewa zote zingine wazitupa tu huko unavyohongwa.
Nauza na majukumu, marejesho subiri mimi, si kausha damu. Mama mwenyewe ategemea mimi, ndio maana leo nikiongwa simu na danga hili, kesho naiuza, nalipa marejesho na hudumia mama.
Haya, sawa shoga yangu, tutaonana, simu zipo utanipigia ukitaka muda wote, si unajua tena.
Haya, wewe nenda, tutawasiliana.
Haya.
I see your face.
Njaa, njaa niuma, naumwa na njaa. Mwanangu uko wapi? Mwanangu uko wapi? Mimi njaa niuma. Njaa niuma. Mimi nataka chakula. Mimi nataka chakula, uko wapi? Njaa niuma, njaa niuma mimi. Uko wapi mwanangu? Mwachindishe na njaa, mimi sipendi. Njaa niuma, njaa niuma, naumwa na njaa. Njaa niuma, chakula, chakula.
Nisikilize kidogo. Kama njaa inakuuma twende nikakupe chakula.
Sitaki, sitaki, una shobo tu, mimi sitaki watu wazima. Na watoto wenzangu.
Nimepika chakula kitamu kweli.
Mimi sitaki, wewe una shobo, wewe una shobo, mimi sipendi watu wazima. Namtaka mwanangu, namtaka mwanangu.
Unamfahamu Rehema?
Ema, mwanangu, huyo ni mwanangu. Umenitaja mwanangu, umenitaja mwanangu.
Sasa basi nisikilize. Rehema amepika chakula kitamu lakini kapika nyumbani kwangu.
Unasema kweli, unasema kweli.
Twende.
Rehema unaye, namtaka mwanangu, namtaka mwanangu, yuko wapi?
Twende.
Mimi natupa hiyo.
Usitupe, usitupe. Sahani kule kwangu zipo.
Mwanangu, mwanangu Rehema, twende, twende, twende kwa mwanangu, twende kwa mwanangu.
Nilikuwa peke yangu, sina mtu wa kunisaidia, then nikakuona.
Karibu, mimi hapa ndo ninapokaa.
Asante.
Ngoja nikuchukulie kiti.
Inatosha. Asante sana. Asante kwa ukarimu wako.
Sawa, karibu. Hapa ndo nyumbani, mimi niko naishi peke yangu. Ondoa hofu.
Sijui imekuwaje, nimejikuta kuchukua muda mrefu kuongea na wewe mpaka kilichonileta nimekisahau.
Kitu gani hicho?
Ni msichana mdogo ambaye anaitwa Rehema, anafanya biashara ya kuuza mboga na sijui nitampata wapi,
Na ni kwa nini unamtafuta?
sijui, ila natakiwa kumpata, ni wa umuhimu sana.
Oh, basi mimi namjua na napajua pia anapoishi.
Kweli unaweza ukanielekeza?
Siwezi kupeleka sasa hivi, niko rest kidogo, ila naweza kukuelekeza.
Nitashukuru.
Nilikuwa peke yangu, sina mtu wa kunisaidia, then nikakuona. I was not alone. You're my own.
Haiwezekani, haiwezekani. Ina maana huu mzimu umedhamiria kunitoa duniani tena ikiwa umeambatana na kaka. Licha ya kunifuata usiku, umeamua mpaka kunifuata mchana live, naona kwa macho yangu, tena ikiwa umepatana na kaka. Haiwezekani, haiwezekani.
Copyright, copyright. Copyright, copyright. Copyright, copyright. Copyright, copyright. Hata yeye haikuwa kusudio lake kuwa hivi,